Hapa ni ngapi?
4.5.
Sogea hapa, njoo hapa.
Hiyo
Hapa. Ina ngapi hapo? Weka chini.
hii tatu.
4.5 na 3 na kuwa sawa. Side drain ya hapa ina ngapi?
Ina 1 point.
1.2.
Kunakuwa na both au upande mmoja?
Kuna kipande hiki ni upande mmoja, huku hakutakuwa na mtaro, lakini kuanzia hapa kwenda kule chini kunakuwa
Swali langu la msingi, kwa eneo tulokuwepo hapa kuna both au kuna nini?
ni upande mmoja ndio ambao ni
Upande mmoja. Twende tukapime kule side drain hapa. Sasa hapa si tumeanzia hapa.
Hii ni shoulder drainage.
Eh?
Yaani hichi ndo kipande cha drainage. Kwa hiyo shoulder ile tulivyokuja tumeanzia hapa.
Si ndo nasema shoulder, si tulianzia hapa kwenda huku.
Hapa kuanzia hapa kwenda kule.
Kwa hiyo hapa hii yote itakuwa na ngapi?
Hii inakuwa ni mtaro. Inakuwa ni
Alafu protection hapa inakuja vipi? Inaeleza nini?
Tutakuwa na grouted stone pitch.
Eh?
Tutakuwa na stone pitch, lakini hapa pia kutakuwa na zege kidogo ambalo litakuwa linawekwa kwa ajili ya
Zege yake hapa ambayo mnaweka, kwa nini iwe zege hapa?
Hapa kuna kazi mbili. Sawa. Kuna ambao tutakuja kutengeneza kama sloping area kama barabara za lami zinavyofanya, lakini pia vile vile
Yeah. Sloping area lazima iwepo, ambayo kwa sababu ya nature ya eneo.
kwa ajili ya kuruhusu maji yapite.
Sasa nacho, kwa hiyo hiyo tutaweka sloping area kama protection, lakini kama sehemu ya kuchukua maji yanayotoka kule kumwaga hapa.
Ambayo yanaweza kuingia huku kwa urahisi zaidi.
Sasa hapa chini kwenye hii side drain ndo mnafanyaje?
Tutaweka zege, tutajaza, tutachimba kwa ajili ya kuweza kuweka na zege. Nadhani upande huu kama
Sio iko upande ule.
upande ule kule,
Ile ni deep.
Kule ndo iko upande ule, huku haipo.
Kule kuna mtaro pia mkuu.
Eh? Na hem, njoo upande huu.
Kama
Na njoo tafsiri kidogo.
Kuna spoon, kuna deep.
Spoon drain inakaa wapi?
Huku unakaa drain.
Kule inakaa spoon.
Huku inakaa drain
Hii inakaa drain.
Huku inakaa nini? Sasa ndo maana nimeuliza. Drain inakaa kule, inakaa huku. Wewe umenijibuje?
Inakaa huku. Drain inakaa huku.
Mwanzoni umenijibuje? Umeniambia iko kule. Sasa huku inakaa spoon au drain?
Huku inakaa drain.
inakaa drain.
Ehe, spoon inakaa kule.
Yes.
Inakaa kule.
Kwa sababu spoon hapa nataka nishangae ikaje huku badala ya kukaa kule. Haya, kwenye drain hapa mna pakoje?
Hapa tunachimba mtaro ambao utakuwa na upana wa 1.2.
Mtaro una upana wa moja.
Point mbili.
Sawa. Hatua iliyofika sasa hivi
Sasa hivi yuko kwenye tabaka la chini bado.
mnafanya tabaka la chini, kazi gani zimefanyika kwenye hili tabaka la chini?
Tumekata, tumeondoa udongo ambao haufai, alafu tukaleta udongo ambao umefaa,
Udongo unaofaa umepimwa?
bado hujapimwa.
Kwa nini?
Shapima.
Bado haja na.
Material test result iko wapi?
Zipo.
Mlipima lini?
Kabla ya kuanza mradi, kabla ya kuanza kazi kudamp site.
Mei. Eh? Mei 9. Moisture content yake ikoje? Moisture content yake ikoje?
Moisture content ambayo tuliipata baada ya kufanya compaction hapa chini tulipata, tuliachieve kwenye 90, kuanzia 95 kwenda juu.
Of which is better or standard?
Ndio ambayo iko kwenye standard. Yeah.
Oh, are you sure?
Yes.
How far are you sure?
I'm certain kwa sababu tulienda kuchukua watu maabara kule DIT, wakaja wakachukua sample wakaenda nazo kule. Sisi ndio wakatuletea majibu hayo.
Soaking days yake itakuwa ni ngapi?
Na
Soaking days ni ngapi?
soaking days za material yenyewe usually ina range kwenye 7 to 14 days,
Una hakika hiyo? Usually. Sample ilikuwa na weight ya ngapi? Total weight ya sample.
ambao tuliwachukulia na kuwapelekea kule as per their specification ilikuwa ni walipia kwenye kilo, walituambia kuanzia kilo 18 hadi 20.
Ulichukua wenyewe au wewe ulichukua ukapeleka?
Tulichukua sisi, tulichukua borrow pit tukaenda kuwapelekea kule maabara.
Hiyo sample iliyopelekwa ni ya eneo lote au ni ya hapa?
Ni kwa ajili ya eneo hili lote, tulienda borrow pit.
Eneo hili. Mlichukua ya wapi na wapi?
Tulichukua Kisokwa na bara, na nani na material ya huku nani wanaitwa magereza.
Yana apply.
Yes, magereza kwa ajili ya layer hii ya juu ambayo tutakuja kuiweka ambayo itakuwa inafuata hapa baada hii ya layer ya P25.
Mkandarasi hapa ni nani?
Mimi hapa mwenyewe.
Ami wewe.
Yes.
Wewe ni engineer wa TARURA. Hem, tuambieni ndani lii kwa nini kazi kama inaenda taratibu?
Now,
Kazi mbona inaenda taratibu?
of course, tumepata changamoto ya kwanza, of course hapa mwezi wa 4 tulisumbuliwa sana.
Ya nini? Naomba photocopy material test mpatie mtu wa DBC, nyingine mpatie mtu wa ofisi yangu, toa tatu.
Sawa.
Na bill of quantity pia. Ehe, kwa nini inaenda taratibu?
Sawa sawa. Changamoto kubwa ambayo tuliipata sisi,
Fedha hamna?
Zipo 386.
Milioni ngapi ziko kwenye account?
Ndio.
Ehe, mna changamoto gani?
changamoto ya kwanza sisi ambayo tuliipata, of course, manpower ipo.
Manpower ipo, vifaa vipo, mbona kazi inaenda taratibu?
Vifaa vipo. Yaani cha kwanza kikubwa ambacho tulikipata kwenye mwezi wa 4, of course tulisumbuliwa sana na mvua. Nadhani mvua zimeisha kuanzia mwezi wa 5 mwanzoni hapa zilianza kupungua.
Mvua zimeisha lini?
Ndio maana hata unaona testi zetu tulienda kuzipeleka kulikuwa na uhuru.
Hatua inayofuata unaanza lini?
Hatua inayofuata tunategemea kuianza within this week. I mean the next coming week.
Unajua kama sisi tunataka huu mradi ukamilike ndani ya muda.
Nafahamu. Na ndo lengo langu.
Unajua kama mkataba wako unakutaka ukamilishe kazi ndani ya muda.
Nafahamu hilo.
Unakamilisha lini?
Mimi hapa kwa stage niliyofikia ni ndani ya mwezi mmoja nitakuwa nimemaliza.
Wazee salama? Salama. Wananchi mpo? Tupo. Leo nimekuja kukagua barabara yenu hii. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga fedha takribani milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa barabara yenu hii. Sasa nikasema wakati mwingine wananchi mnaweza msione kazi inayofanyika, lakini pia kazi inawezekana ikawa inaenda taratibu na ikawa haizingatii ubora wa viwango kulingana na mahitaji ya mchoro wetu hapa. Ndio sababu nimekuja hapa. Kwa hiyo wazee, barabara yenu inaendelea na tunataka tutengeneze barabara hii ikamilike ndani ya wakati, ili kazi zenu, movement za kutoka hapa, mizunguko ya kila siku ya wananchi isikwame. Kwa hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan na fedha hizi zote zimetoka kwake, na sisi kama wasaidizi wake tunakuja kuhakikisha kwamba fedha hizi hazipotei na kazi inakamilika ndani ya wakati kwa ubora ambao unahitajika. Kwa hiyo muwe na amani. Sawa sawa jamani. Haya, kila laheri.